Nitakuletea watu, nitakuua wote, nitakupiga.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Hii ni video ambayo imeonekana kutrend kinoma noma kati ya machawa hawa wawili, yani Baba Levo pamoja na Mwijaku. Umeona bana walipokuwa wanafanya press na waandishi wa habari. Nadhani ikizungumza press conference wengi mnaelewa, yani kikao cha watu fulani baina ya watu fulani na waandishi wa habari. Umeona bana. So mic zilikuwa ni nyingi kama unavyoona, lakini issue ambayo kubwa ambayo imefanya jamaa hawa wawili mpaka kushikana mashati kiasi hicho, ilikuwa ni kwamba kila mmoja anatetea upande wake. Yani tukizungumzia upande wa Baba Levo, yeye alikuwa anamuongelea D Voice, msanii ambaye ametambulishwa pale Usafini Wasafi, kwamba anajua mziki yani kumzidi hata Konde Boy, umeona bana, CEO wa Konde Gang Music World Wide, umeona bana. Na Mwijaku yeye alikuwa upande wa Harmonize akimtetea kwamba Harmonize anajua mziki, yani Harmonize ni bora kuliko huyo D Voice ambaye wamemtambulisha WCB Usafini pale na Diamond Chibulengo, umeona bana. So ligi ilikuwa hivyo kwamba nani ambaye ni anajua zaidi mziki, umeona bana. Tunajua vizuri kwamba Harmonize kimziki tayari ni mkubwa, hauwezi ukamlinganisha na D Voice, yani kwamba Harmonize yuko mbali, ana uwezo wa kufanya show sehemu yeye peke yake na akajaza uwanja, umeona bana, kwa hizi kumbi ndogo ndogo au uwanja ndogo ndogo. Lakini D Voice ni kaiti kipindi fulani kabla hajaingia WCB, tunajua alitoka na ngoma fulani hivi za singeli, na alipofika WCB imekuwa kama wanamboost tu ili aweze kupata fan base nyingi, umeona bana. So mambo yalikuwa ni hivyo mpaka kutokea kwa kunjana Baba Levo pamoja na Mwijaku mbele ya waandishi wa habari. So kila mmoja akiongelea la kwake kwamba Harmonize ni bora kuliko D Voice, umeona bana. Kitu ambacho kiliweza kufanya mpaka wawashindanishe wawili hawa Baba Levo pamoja na Mwijaku ni baada ya mwandishi wa habari kuuliza, umeona bana, kwamba mziki wa Harmonize anauonaje. Mwijaku hajaweza kujibu, Baba Levo aliweza kudakia na kutoa maneno fulani hivi ya kashfa kwamba Harmonize kwani anajua nini wakati D Voice mwenyewe anamshinda kimziki, yani anajua vizuri mziki na anaimba sana na anaandika kumzidi hata Harmonize. So utata ulikuwa ni hapo. Tuambie kwenye comment section wewe una mtazamo gani juu ya hili kati ya Harmonize na D Voice. Usilinganishe ukubwa wa kimziki, yani kwamba usilinganishe nani ni mkubwa zaidi ya mwenzie. Tunajua Harmonize ni mkubwa. Tuambie kwenye comment section wewe una mtazamo gani juu ya hili, au wewe unaonaje Harmonize anajua kuimba kumliko D Voice au D Voice anaimba sana kumzidi Harmonize, na katika hata kuandika maandishi D Voice na Harmonize unawaonaje? Umeona bana, hicho ndo kitu kikubwa ambacho kiliwafanya wawili hao mpaka wakashikana mashati. Kwa ilikuwa ni hivyo. Mimi ni Mr. Update au msanuaji wako wa Mega TV Online. Nikukaribishe kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia kwenye hapa channel yetu uweze kusubscribe, yani hiyo button chini nyekundu iliyoandikwa subscribe hakikisha unaigusa, lakini vile vile itatokea alama ya kengele, iguse pia, unakuwa umetisha kinoma noma. Lakini vile vile ukishare hii video kwa ndugu na jamaa zako, marafiki, unakuwa pia umetisha kinoma noma. Usahau kufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram Mega TV Online, lakini vile vile Facebook na TikTok Mega TV Online pia unakuwa umetisha sana. Vipi bana, mimi nikutakie siku njema na asante sana mtu wangu, tuko pamoja.
Ipi? Lakini sasa mbili alizotoa kafanya na Harmonize. Harmonize kamwandikia.